Jamaa, mara baada ya Juma Lokole kutujuza kwamba akakutana na Paula akiwa amevalia kanga moja, ni kama iliwachanganya watu hivi bana, kwa sababu watu walijua maybe alikuwa nyumbani kwa Rayvanny, kuna jambo lilikuwa limetoka maybe kutendeka na vitu kama hizo hapo. Sema fresh tu, mimi niko hapa na Hot Chamber kukujuza kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, lakini pia nikujuze mtazamaji Mtanzania kwamba sasa hivi kinachoendelea kwa Paula ni furaha tu, mambo ni moto au vipi? Binti ambaye pia amewahi kusanuka kwamba kama bwana Rayvanny atajichanganya ni kumwacha, basi yuko tayari kuiacha dunia. We mapenzi hatari sana bana, mimi na furaha ya kutosha of course, kwa sababu hakuna baya ukimwona binadamu mwenzako bana na enjoy. Sasa kuna sababu gani za wewe pia kuanza kujisikia upweke bana? Kutokea kwenye familia ya Kajala Masanja pamoja na mwanae wa kuitwa Paula, leo tuko na hili jambo hapa na believe pia litakuwa poa kwa upande wako. Wakati mimi napita pita zangu kwenye mitandao ya kijamii bana, nimekutana na watu wakihoji kinoma noma. Kuna watu wanazungumza pia kwamba bana, Yesu unajua Paula kakutana na kanga moja na vitu kama hizo hapo. Lakini pia ukitazama vizuri hiyo video ambayo Juma Lokole kaiposti, kama ujuavyo pia bana, Mbongo anasema wewe mpe title tu halafu habari anakuja nayo mwenyewe. Yani wewe mpe kichwa cha habari tu, hayo mengine mwachie, atakuja nayo mwenyewe na utaenjoy sana. Sasa bana, Paula na Juma Lokole ni watu ambao wana urafiki mkubwa sana. Unafahamu kama Juma amekuwa akimuita Paula uncle au vipi? Uncle bana, uncle no sana. Bana Juma ameanzisha mtiti huu ambapo Paula alikuwa hiki sehemu, nikujuze tu kwamba hii sehemu ambayo Paula yupo si nyumbani kwa Ray, hapa ni dukani kwake. Duka linaitwa Paula Closet kama nitakuwa sikosei bana, nikiwa nimechapia basi tuwekane uzuri bana. Juma Lokole alitupostia hii video clip, lakini anasikika pia kwenye hii video clip sauti yake akisema da, nimemkuta shemeji, nimemkuta kwangu ndio kwanza hapa yupo na kangamoko, kitu ambacho kiliwachanganya watu wengi sana. And of course pia uzuri wa Paula bana umekuwa unazidi kuongezeka time baada ya time baada ya penzi lake yeye na bwana Rayvanny Chui kurudi. Maana wakati nakujuza haya mambo yote hapa, ningetamani pia kufahamu tu kile ambacho unaweza ukaniandikia saa hii hapa, kwa sababu mimi najiuliza pia kama ningekuwa Rayvanny, yani kwa uzuri wa Paula ningewezaje hapa kuchomoka bana. Tusimlaumu sana bwana Chui. Sasa mimi nafikiri kama ipo sawa hivi sijui, lakini naona kama ipo sawa hivi yeye kurudisha majeshi kwa beautiful baby wa kuitwa Paula, kwa sababu kiukweli bado binti anaita ni amekaa poa sana. Yani nimejaribu kutazama kwenye hii video bana, kuna sauti inasikika ya Juma Lokole akimsifia sana Paula. Kuna time pia anamwambia hebu niangalie kidogo, alafu kuna hilo jicho analipiga mtoto wa P-Funk majani. Du, we kuweza kweli. Sasa Juma Lokole bana anasema da, aisee kweli bana, Ray bana alikuwa na haki ya kurudisha hapo majeshi. Lakini kubwa zaidi mimi nipo kukujuzeni hapa juu ya hizi story ambazo zinaendelea. Lakini fahamu tu kwanza kwamba ni kweli penzi la Chui pamoja na Paula limerudi, maisha ni kama zamani, yani furaha iliyoje sasa hivi wanaenjoy kinoma noma. Lakini pia niko hapa kukujuza kuwa wakati huko bwana burudani zinaendelea, Paula anazidi kushamiri, shavu linazidi kuwa dodo, bidada bishosti upande wa pili mambo kule ni mabaya mabaya tena. Embu vaa viatu vya Fayma kidogo bana. Embu vaa kidogo alafu naambie unafiriaje. Bana, kisha vaa hivyo viatu vya Fayma unafirifiriaje hivi? Alafu Rayvanny ni kama mtu wako hivi. Hebu niandikie pia hapo maoni yako kwamba yani unafikiri maamuzi gani ambayo anatakiwa kuyafanya Rayvanny sasa hivi kwa kipindi hiki ambacho Paula ana play part yake. Juma Lokole alisema bana kwamba Paula ameamua, ashasema yeye ata play side yake tu sasa hivi, hana time kabisa ni eti hangaika hangaika na mwanamke mwenzake, hataki, anadili na bibi wake bana. Baby bana, kama wewe ndio tosheki, mimi mwenyewe siwezi haya mambo bana. Rayvanny pia anaonekana amezama kinoma kwa huyu mtoto kuitwa Paula. Hii video imechukuliwa kutoka dukani kwake and of course yuko pale na nimesikia pia kuna sauti za watu wengine pembeni wanaongea na nini, mambo ya designing na nini, akiwa na kijimdoli chake hicho kikubwa ambacho alikinunua.
Baada ya Zuchu kututambia sana na mzula wake bana. Basi bana, leo inawezekana ni Kangamoko Day kwa upande wa Paula kwa sababu ameenda na hicho kikanga dukani kwake. Sema Juma kawachanganya raia kinoma kuambia bana, nimemkuta Paula akiwa na kikanga kimoja, watu si wakajua nyumbani kwa Ray. Hey, no sana, no sana. Sasa juzi pia Juma Lokole alitujuza kwamba mara kadhaa amekuwa akiona gari ya Paula dunia next level pale kwa Rayvanny. So kitambo tu jamaa walikuwa wamerudiana tangu mwezi wa kwanza, unaambiwa ili penzi lilikuwa limesharudi. Sasa unamwambia nini Rayvanny eh? Bana, hebu niruhusiwe kusign out na Hot Chamber sahihi hapo, ila baadaye nikirudi tunakomatana hapa hapa na tutaendelea kupiga mastori pia. Endelea kuenjoy.